One, two, mic testing. Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Katika taifa letu la Kenya, kitu huanza kama uvumi, uvumi ukuwa jambo. Naomba niwarejeshe nyuma kidogo. Mnamo mwaka 2024 palianza uvumi kwamba Gachagua huenda akaondolewa madarakani kupitia kwa impeachment. Mnadhani ni nani ambao walianzisha ule uvumi? Ni serikali. Kwa sababu kipindi kimoja tuliweza kuambiwa kwamba impeachment karibu tatu zilikataliwa kabla hii impeachment ya mwisho ya Rigathi Gachagua. Unafikiri walikuwa wanapima nini wakati huo? Walikuwa wanapima iwapo je, wakimuondoa Gachagua madarakani ni kipi ambacho kitatendeka? Kuna uvumi ambao chama cha ODM kikiongozwa naye Oburu Odinga wameanza kueneza ili kupima maoni ya wananchi na ili kupima maoni ya viongozi wa kikundi cha Linda Mwananchi ambacho kinajumulisha Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Godfrey Osotsi na viongozi wengine. Uvumi huu ni kwamba Oburu Odinga ameweza kumteua Babu Owino kama katibu mkuu wa chama cha ODM, nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Edwin Sifuna. Kumbuka kwamba baada ya Oburu Odinga kumwondoa Edwin Sifuna madarakani, kwamba amekataa kumsikiliza, amekataa kukubali ODM kushirikiana na William Ruto, Sifuna aliwasilisha kesi katika mahakama ya vyama na mahakama ile itatoa uamuzi mnamo tarehe 26 wiki ijayo mwezi huu wa Machi. Na kumbuka kwamba tarehe 27 ODM imeweza kuita mkutano wa wajumbe wa ODM taifa nzima la Kenya. Vile vile ODM ambayo ni ya Linda Mwananchi ya Sifuna, Owino, Orengo na wengine, na wao wameweza kuita mkutano ambao unaitwa Linda Mwananchi NDC, mkutano wa kupimana nguvu. Sasa Oburu Odinga ameona kwamba ule mrengo wa Linda Mwananchi umemshinda nguvu, kuniradhi, umemshinda nguvu na huenda akaonekana kama mtu ambaye hana power. Kwa hivyo anataka kupenyeza katikati katika mrengo wa Linda Mwananchi aponyoke na Babu Owino, kwa sababu kulingana na Oburu anaona Babu Owino ni maarufu, na Babu Owino akiondoka kwa chama cha ODM ameenda na Gen Z, kitu ambacho kimemnyima Oburu Odinga usingizi. Sasa kuna taarifa ambayo Babu Owino aliichapisha asubuhi na mapema kwamba taarifa hii imechapishwa kwenye gazeti la Daily Nation. Jinsi ambavyo unaona hapo, taarifa hiyo ilikuwa inasomeka hivi: Notice for Special National Delegates Conference. Pursuit to the relevant provisions of the Orange Democratic Movement ODM Party Constitution, notice is hereby issued for a special National Delegates Conference to be held on March 27th, 2026 at a venue to be communicated. Agenda number 1, receive and consider a report from the National Executive Committee, NEC, on resolutions submitted by the ODM Nairobi branch. Na mkutano wa Nairobi branch walielewana kwamba Winnie Odinga akuwe deputy party leader. Kwa hivyo kile chama kimekuwa cha familia. Oburu Odinga ni party leader, Winnie Odinga ni deputy party leader, alafu Ruth Odinga na yeye yuko na cheo kwa chama. Kwa hivyo kile chama ni cha familia. Number 2, agenda and approval proposals endorsed in principle by the NEC, including number 1, the recommendation for the creation of an additional position of deputy party leader to accommodate Honorable Winnie Odinga, kwa sababu sasa hivi tuko na nafasi tatu za party leader, deputy party leaders: Simba Arati, Godfrey Osotsi pamoja na Abdul Swamad Sheriff, governor wa kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo unasikia Oburu Odinga anasema kwamba nafasi nyingine iweze kuundwa ifike 4, Winnie Odinga akuwe deputy party leader wa chama cha ODM ili kumaccommodate Winnie asiondoke. Alafu wakaendelea kwamba to and the endorsement of Honorable Babu Owino as a candidate for the position of Secretary General of the party. Huyo ni Oburu Odinga anasema kwamba ameweza kumuendorse, amempendekeza Babu Owino akuwe deputy party leader, yani akuwe secretary general, nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa naye Edwin Sifuna. Number 3, receive and note the reinstatement of Honorable Caleb Amisi as Deputy Organizing Secretary and his readmission to the National Executive Committee. Mnakumbuka Bwana Caleb Amisi alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuondolewa na Edwin Sifuna kama Deputy Organizing Secretary kwa chama cha ODM. Sasa Oburu anapendekeza kwamba Caleb Amisi aweze kurejeshwa. Alafu pale chini, consider and approval other matters, Oburu Odinga party leader, mpaka akapiga signature pale chini kwamba yeye ndiye ameweza kuyasema hayo. Lakini ukiweza kuangalia hapa kwa huu kurasa, wameweza kumweka nje Edwin Sifuna. Kuna sababu ambayo wanamtenga Edwin Sifuna nje, lakini Babu Owino akaenda akapiga picha lile gazeti la Daily Nation na akaja akaandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo: I want to be the party leader, not secretary general. The secretary general remains Edwin Sifuna. Babu amemwambia Oburu Odinga hivi, hiyo nafasi yako ambayo unanipea ya katibu mkuu wa chama sitaki, ninataka nafasi ya kiongozi mkuu wa chama cha ODM, party leader. Munipe hicho chama nikiongoze, na hakuna kuingia kwa serikali, tunaingia opposition na sisi tutafute kiti cha urais. Lakini sasa kumbuka kwamba hizi ni taarifa ambazo zimechapishwa kwenye gazeti la Daily Nation. Baada ya kuona kwamba mambo yamebackfire, mambo yameharibika, yameenda kinyume na jinsi ambavyo walikuwa wamepanga, Oburu Odinga amekuja Na kuandika kwamba hizo taarifa ambazo zimechapishwa kwamba amempendekeza Babu Owino kuwa party leader, yani kuwa secretary general ni feki. Jinsi ambavyo unaona hapo, Oburu Odinga akaandika hivi: "Fake publication. This publication is fake. As the party leader of ODM, I have not issued any such statement and no such content has appeared in any newspaper." Wacha nikwambie, hakuna kitu eti kwamba hazijaweza kuchapishwa. Mnaelewa kweli kazi ya National Intelligence Information NIS katika taifa letu la Kenya ni ipi? Kazi ya NIS ni kukusanya maoni. They generated this publication so that to gather the information from Kenyans. Je, wakipea Babu Owino nafasi ya Secretary General, je, atatoka kwa ule mrengo wa Sifuna aingie kwa chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga na waweze kumpigia William Ruto kampeni au vipi? Sasa ninajua baada ya Babu Owino kuchapisha ile chapisho, National Intelligence Service ambayo inaongozwa naye Noordin Haji wamepiga kambi katika ukurasa wa Babu Owino, wanasoma maoni. Sijui kama unanielewa. This publication did not come out by accident. Wanataka kusoma maoni, na uliweza kuona kwamba Babu Owino alipochapisha hilo chapisho 23,000 likes, ama limeweza kupata 23,000 likes, 7,000 comments, kitu ambacho kimefanywa Oburu Odinga kusema kwamba ni feki. Hapa NIS wamepiga kambi hapa, wanaangalia maoni ya kwanza. Honorable Samuel Mungai akasema kwamba desperate, hawa watu hawalali, bila Babu hapana sababu. Kiprotich Koriri akasema kwamba if you dare betray your brother Edwin Sifuna then there are no votes at all. Viva Babu Owino. Honorable Francis Wachira akasema kwamba free and fair election, Babu versus Gen Z Oburu Odinga. I will join ODM temporarily to vote for Babu. Kwa hivyo wacha nikwambie, hii ni NIS inajaribu kusoma maoni, na ninafikiri kwamba even Oburu is aware of this. They want to break and disrupt the Linda Mwananchi by propaganda. Kumbuka kwamba ile timu ya Linda Mwananchi tangia wakati ule ambao waliweza kukaribishwa upande wa Kajiado, wakapata watu wengi sana, maelfu ya wananchi, wakaenda upande wa Kakamega wakakaribishwa na wananchi wengi, na wikendi hii wameweza kuandaa mkutano upande wa Narok. William Ruto hajawahi pata usingizi, anatafuta mbinu ya kuwasambaratisha, na hii ndio mbinu mojawapo. Mbinu nyingine, Linda Mwananchi ikiongozwa na Sifuna waliweza kuzindua website, serikali ikaweza kuiattack. Yaani serikali imeogopa huu mrengo wa Sifuna, na ndio maana wanawatafutia nafasi yoyote ile ambayo inakuja ili kuweza kuwasambaratisha. Lakini Sifuna na Babu Owino wamesema kwamba hakuna siku ambayo watasambaratika. Wazo lako ni lipi? Wazo lako ni lipi? These people, they are so desperate to snatch Babu Owino from that group. Kumbuka kuna kipindi kimoja Peter Kaluma, mbunge wa Homa Bay Town, Alimwambia Babu Owino kwamba arudi kwa ODM ambayo inaongozwa na Oburu, eti kwamba Sifuna anapiga chama cha baba vita, alafu Babu akirudi kwa chama cha baba wakisema eti kwamba ODM halisi ambayo inaongozwa na Oburu Odinga watamfanya deputy governor wa Sifuna, alafu 2032 eti kwamba Babu Owino atagombea kiti cha ugavana. Babu akasema ng'o, sitaki hilo. Mnaweza mkasema lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki. Toa mchango wako wa maoni.